Akizindua mafunzo hayo ambayo yatatolewa kwa siku 5, afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya mji wa Njombe Enembola Lema amewataka vijana kutumia elimu walioipata katika kuibua fursa za maendeleo ambazo zitaimarisha uchumi na kuongeza thamani ya kazi zao watakazozifanya.
Hii nafasi hadimu muifanyie kazi, muichukulie uzito, sawa jamani? Itengeneze kitu. Watu wazungu wanasema value. Itengeneze kitu katika maisha yako, sawa jamani? Mtakachofundishwa hapa, we tafuta kimoja tu, yaani usitafute vitano sita, tafuta kimoja kifanyie kazi. Ninajua wana mafunzo mengi sana zaidi ya matano kutokana na kile kipeperushi chao. We tafuta kimoja tu afu pambana, simama nacho. Sawa jamani? Kuna wengine wana uwezo wa kufanya vitu zaidi ya vitano. Pia yani kuna faida ya kuwa na multiple income. Yaani unapata faida hapa, unapata faida hapa, unapata. Ninajua sisi watu wa Njombe ni wakulima na wafugaji. Hilo nawapa big up. Kuna kitu kinaenda kuongezwa.
Enembola amewataka vijana kujiunga na vikundi mbalimbali ambayo vitasaidia kupata mikopo nafuu ambayo inatolewa na halmashauri kwa lengo la kuimarisha kipato chao.
Ukiwa kijana mwenye miaka 18 mpaka miaka 35 una fursa ya kupata mkopo, lakini lazima muwe kwenye kikundi, ndio masharti. Kikundi cha ngapi? Watu watano na kuendelea. Mtumie fursa hiyo. Kwa nini tunasema vikundi? Mikopo ya halmashauri haina dhamana, sio kwamba lazima uwe na nyumba ndio upewe mkopo. Nyinyi wenyewe mnadhaminiana, ndio maana tunasema mikopo ya nini? Ya vikundi.
Aidan Hamisi Mwangule, mratibu wa mafunzo hayo ya ujasiriamali, ameeleza namna itakavyowasaidia kuwawezesha wananchi kiuchumi.
Ambapo tunakwenda kuwawezesha hawa wananchi wanaochukia umaskini katika mji huu wa Njombe ni kwanza kabisa watakwenda kujifunza maana ya ujasiriamali ni nini, lakini pia sambamba na hayo watajifunza kanuni za usindikaji. Pamoja na usindikaji watakwenda kujifunza utengenezaji wa bidhaa mbalimbali kwenye usindikaji. Tunataka watoke kwenye dhana ya kuuza malighafi waweze kuuza bidhaa, yani kubadilisha malighafi kuwa bidhaa, ili tuweze kuwa na teknolojia ya kisasa, kwa sababu nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya viwanda.
Nao baadhi ya vijana ambao wamejitokeza kupata mafunzo hayo wameeleza namna elimu hiyo itakavyowasaidia katika maendeleo yao.
Mafunzo haya kwa upande wangu mimi naona kama yatanisaidia pakubwa sana, kwa maana nilikuwa sielewi jinsi ya ufugaji. Kwa mtazamo huu ambao tumeanza nao kwa sasa, naona yamenifungulia mafanikio makubwa sana, kwa maana nitakuwa ninafuga kwa kiasi kikubwa sana.
Kwanza tunashukuru kabisa ambao wameanzisha haya masomo. Unajua kwa namna moja ama nyingine, sehemu nyingine masomo yanapatikana kwa hela, lakini wameona ni vyema kwanza sisi tu kama wananjombe kupata haya mafunzo. Kusema kweli kwa upande wangu yatanisaidia kwa kiwango kikubwa, kwamba nikisema nikae nianze kusubiria serikali labda haijaniajiri nianze kulalamika kuhusiana na ajira, kwa upande wangu kwanza naweza nikajikuta labda ndo nafeli zaidi. Kwa ndio maana nikaamua kwanza kujishughulisha na shughuli ndogo ndogo.
Na imani kutokana na wakazi ambao ninaishi nao pale, itasaidia katika kujipatia fedha ambayo naweza kutumia katika maendeleo mbalimbali katika maisha yangu ya kila siku.